Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, napenda kuchukua fursa hii kuipongeza na kuishukuru serikali ya Mombasa County kwa kuweza kuitikia kilio cha mama yetu au cha kina mama wale wale kina mama ambao tulikuja hapo awali kwenye skrini yetu hii na tukasema kwamba wana maiti yao yuko Coast General na akawa amekwama, ili atolewe maiti kama huyo, basi ni lazima kupatikane shilingi 600,000. Na alhamdulillah, hivi jana Harub, spika wa bunge wetu, akawa hapo hospitali na baadhi ya viongozi wa Mombasa County, na alhamdulillah hivi tunavyozungumza tayari maiti ishatolewa na ishakwenda kusitiriwa. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wahusika wote katika serikali hiyo ya Mombasa County pamoja na wale mandugu zetu wengine ambao pia waliweza kutoa michango yao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao walikuwa na hamu wataka kujua, je, maiti ishatolewa? Alhamdulillah, maiti imetolewa. Isipokuwa tu kitu ambacho napenda ni himize zaidi kwa serikali yetu Mombasa County ya kwamba ni lazima mfanye kitu, kwa sababu ni maiti nyingi ambazo zimekwama hapo Coast General na ni maiti za Kiislamu na family hazina uwezo wa kuweza kuzitoa maiti kama hizo, na sababu kubwa ni bili ya hospitali kwa vile kuwa iko juu sana. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo mutaweza kufanya mpango mukishirikiana na matajiri wengine, serikali ya Mombasa County mukishirikiana na matajiri, muhakikishe bili ya hospitali mumeweza kuishukisha, manake iko juu sana. La sivyo, basi matatizo ya wagonjwa kukwama katika mahospitali pamoja na maiti kukwama katika mochari itazidi kuwa kubwa idadi yao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hata kama tutawaangazia sisi, tutakuwa hatuwezi kufanya jambo lolote. Mimi hivi sasa hata siwezi kwenda kumwangalia mgonjwa katika hospitali ya Coast General kwa sababu ni wagonjwa wengi ambao nimeitwa kwenda kuwaangazia ambao wamekwama pale kwa sababu ya bill ambao mimi sijaweza kwenda kuwaangazia. Nikienda kuangazia mgonjwa mmoja, wanakuja wagonjwa zaidi ya 10 wataka pia kuangaziwa ili tuweze kuwa. Kwa hivyo ni tatizo ambalo kwamba kutatuka kwake ni lazima kufanya mikakati ili zile bili zishukishwe chini, ili mwananchi yote au mkazi yoyote wa Mombasa aweze yani kulipa bili kama hizo. Barakallahu fikum. Naona kuadhiniwa adhana maghrib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.